Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katika kuelekea sikukuu ya Idd El Fitri, baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wa jiji la Mbeya wameelezea namna walivyoisubiri sikukuu hiyo, huku wakielezea gharama za maisha zinavyowasababishia kutofanya manunuzi ya vitu mbalimbali kwa ajili ya sikukuu hiyo. Wakizungumza na MCL Digital Juni 4, wamesema kuwa wamemshukuru Mungu kwa kuwawezesha kumaliza vyema mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kweli gharama za maisha ni gharama tunaweza tukasema ziko juu kidogo, chini kidogo, lakini kutokana na upungufu wa hali halisi wa kipato cha kuyumba, ndio maana maisha tunayaona yako juu, tunayaona yako chini. Kwa kushoto hayaendi, kulia hayaendi, sababu kote haya balance, sababu kote tuko tunayumba kutokana na hali ya uchumi ya kipato hakiko sahihi. Na katika maandalizi ya Eid kwa mkoa wa Mbeya tumepokea vizuri na amani na salama kwa wote, wawe Waislamu wasio Waislamu, tunasherehekea sikukuu ya Eid kwa amani na salama.
Maandalizi ya sikukuu tumejiandaa vizuri kama hali ya maisha jinsi inavyokwenda, lakini pia gharama tu kidogo, kuna gharama kwa upande wa mavazi, gharama zimeongezeka kwa sasa hivi kwa msimu huu wa sikukuu, hasa kwa upande wa kanzu na nini, gharama zinakuwa ziko juu. Lakini katika vitu vingine maisha, gharama za kawaida tu, ni vyakula gharama zake za kawaida sana. Lakini kikubwa tunamshukuru Mungu kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama, na tunajiandaa na Eid al-Fitr.
Mimi Idi naiona ina Ramadhani imeanza vizuri, naona sasa hivi tupo katika hitimisho, kwa hiyo mambo yanaenda vizuri na imani tutasherehekea Idi vizuri kwa amani. Hali kwa sasa hivi ni ngumu kiasi. Sasa hizi hela zimekuwa adimu sana, mzunguko wa biashara umekuwa slow sana, tofauti na zamani.
Waislamu kote duniani Mei 7, 2019 walianza kufunga mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutegemea na mwezi utakapoonekana watatarajia kusherehekea sikukuu ya Eid Juni 5 au 6 mwaka huu.
Subscribe MCL Digital.